Exactly. Na niliwaambia hiyo from the beginning, chunguzeni kuanzia mwenye kufanya visa ya Saudi na mwenye na mimi wakati Faith umeitwa hapa ukataja wakati waliangalia kwa system waliona passport yake iko na visa ya Saudi.
Someone is calling me.
I said that thing again here. Lakini kulikuwa na watu walikuwa kwa comments wanasema huyu Shiro anaongea sana. Mimi I'm talking based on nimefollow hii kitu vizuri.
No, Shiro, you have been very effective and I like it because we want to dig, we have to know the root cause.
I'm following it very keenly.
Na Shiro, umeongea vizuri na ni vizuri umetuambia ni hiyo Emal Solutions, na mi nafuatilianga Lilian.
Mwende kwa page yake muone akisema.
Na if ni Lilian, Lilian lazima atuambie Nduta alifikaje Ethiopia because she, yes.
Exactly. Because yeye anasema according to her, Lilian anasema mimi huyu msichana sijui alienda kuje kuwa mikononi mwa John anaelekea Ethiopia, na nikajiuliza maswali mengi.
No, Nduta left Nairobi knowing that she is heading from Ethiopia to Saudi Arabia. So every documentation for Saudi Arabia was handled by who?
Exactly.
By Lilian. So Lilian should tell us what transpired in Ethiopia.
Na Ethiopia mkasema vizuri, Faith amesema she had 10 good days ati anatrainiwa caregiving.
Lilian ako ndani ya hii kitu.
Caregiving inatrainiwanga Kenya, hata government inajua haitrainiwi Ethiopia. So these 10 days in Ethiopia ilikuwa kutafuta visa ya kwenda wapi? Laos ama Laos, hata sio Vietnam ama wherever it was, ilikuwa ni kutafuta visa ya kwenda hiyo destination alikuwa ende ya mwisho, na ilitafutiwa Ethiopia, haikutafutiwa Kenya.
Lilian kama ni yeye alihandle documentation aletwe hapa, she knows ni nini kilikula chingine.
Na mkasema
Lilian alisema kufa kuzikana, biashara lazima iendelee, hata kama wewe itabidi ukufe, biashara iendelee.
na Faith akasema kitu kimoja,
These are her words and I can draw the video of when she said that.
Ah,
na Faith akasema kitu kimoja. Faith akasema wakati Nduta alitoka Ethiopia akifika Qatar alikuwa anaumwa na kichwa cha sana, ni kama aliindusiwa kitu ama alipewa kitu fulani, hakuwa anajielewa. Akapigia twin sister yake simu akamwambia ninaumwa na kichwa sana. Kweli ama si kweli? I wish Faith anaweza kuwa hapa juu. You need to listen to
Ilikuwa hapa, ni kweli.
Haya, tu mimi nataka kudrop, eh.
this thing from the root of it.
Aya, Su, nani? Goja Banya.
Wacha ni drop. Let me say this before I drop, eh. Get to the bottom of this matter, start at the family level. Leo we had a discussion kwa live yangu, tuko na wasichana wawili tutawatuma huko, tutawatuma na kabahasha pia ka familia, they go console the family and then they will pick the details from there, alafu watakuja watuambie the story. We pick from there ourselves. Thank you very much.
But why, Banya, there's one thing I'm still not understanding.
Waja Banya, goja before drop.
Where is the family coming in, first of all? Because you see, there are other avenues that we can, wacheni
Yeah.
No,
kuharass huyu shosho, for real.
we have not, Shosho alikufa.
Wamepigiwa tu juzi.
Shosho alikufa.
So mama yake, si mama yake pia ni mzee.
Alikuwa anazikwa hii wiki.
Hmm? Mnamletea tu stress.
Tunawatuma na kakitu pia. We just going to forget.
Hata kama, I don't even think that is appropriate.
Haya, it is not about that. There is one thing you also need to look at here. Mnaweza mkatuma watu wawili hawana ile intelligence ama I
And you know,
Eh.
wish kama mnatuma mtu mnafaa kutuma mtu intelligent mpaka na maneno ya girls, akiuliza maswali atajua anauliza nini.
no, we were too intelligent, very intelligent people. Very intelligent people. No, they just need to know the story. Si wanaongea na Simon Kibe, si wanaongea na kila mtu, na tutawatuma na kamzigo.
Okay, I'm not, I don't find your request. I don't see it.
Alafu pia we don't no, pia, also we don't need somebody's permission to do that. Eh? We are not requesting for permission. We are going to do it. That's simple.
Watu wanasema up Kioi.
We don't find, I can't see him.
Now, can I talk?
Hayuko kwa best.
Yes, daktari.
Jamii, nijaribu kulala nimeshindwa.